Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Akizungumza na waandishi wa habari bandarini Mtwara kuelekea uzinduzi wa dawati la huduma kwa wateja, meneja wa bandari ya Mtwara Ferdinand Nyathi amesema ujenzi wa bandari ya Kisiwa-Mgao utaongeza kiasi cha shehena ya mizigo kinachohudumiwa na bandari Mtwara.
Bandari na serikali imeliona hilo, na ndio maana wanatekeleza miradi hii mikubwa ya kimkakati ya kuhakikisha kwamba miaka miwili mitatu mbele tutakuwa na uwezo wa kuhudumia shehena kubwa zaidi, lakini pia maono na fikra zinaelekea kwamba future ya bandari zetu ziendelee kuongeza zaidi uzalishaji, lakini pia uwezo wake wa kuhudumia mizigo mbalimbali ambayo inakuja katika mikoa hii ya kusini.
Kuhusu wiki ya huduma kwa wateja, Nyathi amesema wamejipanga kuwatembelea wateja wao kwa ukanda wa kusini.
Bila wao tusingefikia hatua hii ambayo tunaiona sasa. Bandari imechangamka, mizigo inashuka kwa wingi, lakini pia shehena inazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka.
Baadhi ya wadau wa bandari ya Mtwara wakaeleza ushirikiano wanaopata kutoka kwa uongozi wa bandari hiyo katika kuhudumia meli na mizigo.
Kutokana na hii wiki ya wateja, tunashukuru kwa kutukumbuka, kuwa pamoja, kujumuika, kuongelea tofauti zetu, kutoa dukuduku letu la moyoni. Ndio biashara ulimwenguni ilivyo, lazima customer care iwepo.
Tunashirikiana nao muda mrefu sana kufanya nao kazi pamoja. Tunafanya naye kazi vizuri sana kwa sababu tunachozungumza kwamba vitendea kazi vipi, na tunashirikiana nao sisi kati nahodha, shipping agent na wafanyakazi wa bandari ya Mtwara. Unaona, tunafanya kazi naye vizuri sana miaka mingi sana sisi.
Bandari ya Mtwara ni miongoni mwa bandari kuu tatu zinazosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, ambapo ilijengwa kati ya mwaka 1948 hadi mwaka 1954.